Hivi ndivyo tendo la ndoa linavyoombwa kwa baadhi ya makabila. Wakurya sasa. Mama Boke, rara chini ni kurenge. Hiyo whatsapp, karibuni kwenye video nyingine ambayo leo tuangalie zile clip ya picha za WhatsApp ambazo zinafurahisha kwa kweli. Haya, tunaanza na ya kwanza. Wale mlokuwa viongozi wa CASFETA, UKWATA, PSA mashuleni, mkatunyima vyeti vya dini, sio waingia disco, maisha yanaendeleaje hapo Galilaya? Huyu Mr. Misifa huyu, hata uwe bilionea wa dunia, bila nguvu za kiume utaendelea kuorodheshwa katika listi ya watu wasiojiweza. Unajua, yaani unaweza ukawa una manyumba, mapesa, kila kitu, lakini kama una basi utakuwa wewe hujiwezi. Wale mliokuwa mnapiga ngoma za shule za bendi, maisha yanaendeleaje huko Twanga Pepeta? Umeona mshikaji? Yaani jamaa amevaa t-shirt ya Pornhub, alafu anatembea nayo mtaani kabisa, anajiachia yani. Yaani hili ndio tatizo letu la Bongo. Unavaa kitu hujui maana yake. Sasa matokeo yake inakuja kuwa shida, unakuja kuletea shida wengine. Kama t-shirt hujui ina maana gani, eti Pornhub. Pornhub ni website ya kuangalia porno, zile picha za kikubwa. Sasa mtu anavaa t-shirt ya Pornhub, anatembea nayo. Wewe ni mwigizaji porno? Hivi ndivyo tendo la ndoa linavyoombwa kwa baadhi ya makabila. Wakurya sasa. Mama Boke, rara chini ni kurenge. Wanakuja Wamasai. Mama Yeyo, nipe ile kitu na mesa mwenzake. Aya, tuende kwa haya. Waya wanasema eti Mama Koku, in fact njoo tu perform. Haya Wachaga. Wakina Glory Patrick hao. Mama Manka, fungua kibubu nitupe shilingi. Yaani Wachaga wanawaza pesa tu maisha yao yote. Sawa? Na ndio maana wanakuwa na matajiri na mabiashara makubwa. Tuje kwa Wapemba sasa. Anasema Mama Ali, panua paja mti waja. Eti panua paja mti waja. Jamani. Tagi mtu ambaye ukimkuta mbinguni hautamuelewa kabisa Mungu. Yaani utajihisi labda umekosea mlango. Lucy. Hiyo anasema ha. Please don't tell anyone we had sex. Kwa Kiswahili, naomba usimwambie yoyote kama tumefanya tendo la ndoa. Dakika 5 baadaye na mic juu unaanza kutangaza dunia nzima wakusikie. Ndio tabia ya wanaume. Tunaga vifua kwa mambo ya muhimu kama hayo. Nyumba ndogo mtatuumiza jamani. Yaani mishahara yote itaishia kwenu. Mbombo zote za nini? Ugali ni ugali tu. Cheki ugali ulivyorembwa, eh? Cheki makopa makopa hayo. Yaani ugali umewekwa kama makopa, ni samaki samaki kidogo, eh? Ndimu pilipili kwa mbali nini? Ugali ni ugali tu. Kofi likitua kwenye huo upara mzee, lina restore settings zote kwenye ubongo. Hata kama ulikuwa yaani hata kama ulikuwa una kumbukumbu kiasi gani, likitua hilo kofi unasahau kila kitu, unaanza upya. Inaonekana ni walikuwa na chati, msichana na mvulana wameachana. Msichana hizi ndio message zake za huku upande wa kulia. Akamwambia, I know that you are reading this. Thank you for the payback, Ibra. Ibra, unamfanyia nini mdada watu? I was so stupid loving you. You making me cry right now. But why did you have to do this? You would have told me kwamba yani nilikuwa mjinga sana kukupenda. Unanifanya nilie sasa hivi. Kwa nini ulifanya hivi? Wewe ungeniambia tu mwanzo, Ibra. Nilikupenda kuliko mtu yoyote na sikuwahi kufikiria kama nitakuja kukusaliti na mtu yoyote. Lakini je, hii ndio unaonilipa mimi kwa kweli? Jamaa kauzwa eti anaambia karibu machungwa. Hivyo una roho aina gani wewe? Hao ndo akina Msofi hao, akina Chofitozi. Njia bora ya kufanya mtu akukumbuke kila mara, kumkopa tu.
Bwana, nikopeshe 5,000 alafu nakausha. Si anajifanya kukumbuki. Mbona anakumbuka kila muda? Oye, ni aje? Kama kawa. Bwana, ile mishe vipi? Yaani kila muda anakuwa anakukumbuka. Kuna wale watu wenye tabia za wanatuma status WhatsApp au picha, anajifanya yeye ndo mpole sana. Sasa hii hapa status ni kwa ajili ya hao watu. Posting quotes on your status doesn't make you any wiser. We know you. Tunakujua mbwa wewe, tunakujua. Yaani leo ilikuwa ni kwa ajili ya picha hizo kama mlivyoziona za status. Kama umeipenda video, usisahau kubonyeza hiyo like button hapo chini, usisahau na kubonyeza subscribe. Subscribe tuwe pamoja na yeah. Kuweni karibu na Shaster TV. Peace. Subscribe!